Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. IEBC isipochunga itachoma ili taifa letu la Kenya. Isipoacha upendeleo itachoma taifa hili letu la Kenya. Ninakuambia ukweli. Sasa hii tume ya IEBC ambayo inaongozwa naye Erastus Ethekon iko chini ya madai mapya ya upendeleo, utoaji wa haki kwa kuchagua na kunaswa kisiasa, hali inayotishia kudhoofisha imani ya umma kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mfano, kadiri Olkalou inavyogeuka kuwa uwanja wa ushindani mkali wa kisiasa, tume hiyo ya IEBC inakabiliwa na tuhuma za kulinda kampeni zinazodaiwa kuungwa mkono na serikali, huku ikichukua hatua kali dhidi ya upinzani. Waliweza kumpiga faini Wanjiku Muhia ya shilingi milioni 1.5, and in fact Wanjiku Muhia ameweza kujibu kwenye ujumbe ambao nitakwambia, lakini kitu ambacho kinaonekana ni kwamba this IEBC, it is selective, upendeleo. Mfano, wanampiga faini Wanjiku Muhia kwa kusema kwamba alizungumza vibaya, lakini upande mwingine Moses Kuria aliyekuwa waziri wa biashara amedai hadharani kuwa serikali itatumia shilingi bilioni 10 katika eneo hilo la Olkalou lenye uchaguzi mdogo, na amekuwa akichapisha picha na kanda zinazoonyesha bidhaa mbalimbali zikipeanwa kuelekea kwa wananchi wa Olkalou. Code of Conduct ya IEBC inasema kwamba ukipatikana ukipeana pesa, bidhaa, maendeleo ambayo yanaonekana kwamba ni vishawishi ili kutongoza wananchi, kumpendelea mtu fulani ambaye ni mgombea, huyo candidate anapaswa kupigwa marufuku, au yule ambaye alionekana akipeana anapaswa kupigwa marufuku asigombee kiti chochote. Lakini IEBC ikifika kwa viongozi kama hao imefunga macho. David Gikaria, mbunge wa Nakuru Town East, alinaswa kwenye video akisema kuwa amekuwa akimwaga mamilioni ya shilingi katika kampeni za Olkalou ili kuwashawishi wapiga kura kumuunga mkono mgombea wa UDA Bwana Mchina, lakini hajaweza kufanyiwa chochote. Lakini ikifika kwa Wanjiku Muhia, mbunge wa Kipipiri kutoka upinzani, IEBC iliweza kumtoza faini ya shilingi milioni 1 kwa madai milioni 1.5 kwa madai ya kukiuka kanuni za maadili ya uchaguzi kufuatia malalamiko yaliyohusisha matamshi ya uchochezi wakati wa kampeni. Lakini ikifika kwa serikali wanafanya nini? Wanafumba macho. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Wanjiku Muhia ameweza kuzungumza. Wanjiku Muhia ameandika hivi akijibu IEBC ambayo iliweza kumpiga faini ya shilingi milioni 1.5 kwa kusema kwamba watu wa Olkalou only wale ambao wako registered voters ndio watapiga kura, wengine ambao wataletwa kutoka nje, hata uwe Mkikuyu hauruhusiwi. Lakini akapigwa faini ya shilingi milioni 1.5. Wanjiku Muhia akaandika kwa kimombo hivi akijibu IEBC: "Dear the great people of Olkalou, Kipipiri and all Kenyans, I'm deeply overwhelmed by the incredible love and support you have shown me following the IEBC judgment regarding the upcoming Olkalou by-election. I remain firm in my position that only the registered voters of Olkalou should determine their candidate of choice on July 16th, 2026. While I'm sincerely humbled by your immediate interest in establishing a pay bill to help cover the IEBC penalty, I kindly request that you hold off on contributions until I receive a formal legal advice on the best way forward. Thank you again for your remarkable generosity and solidarity. In the meantime, our candidate of choice for Olkalou remains Sami Douglas Kamau Waweru Ngoto. Unaona hapa mtazamaji wangu, Wanjiku Muhia ameweza kumwambia mwenyekiti wa IEBC ambaye ni Erastus Ethekon, hata mjaribu kutumia vitisho, bado watakaoruhusiwa kupiga kura Olkalou ni wale ambao wamesajiliwa kuwa wapiga kura. You cannot ferry outsiders from Mathira, from Mathioya, from Juja, from Mbeere North to vote. Haiwezekani. Wananchi wamewaambia haiwezekani. Huyu amemwambia haiwezekani. Wanjiku Muhia amemwambia unajua aje, msimamo wangu ni ule ule kwamba hakuna yeyote mwenye atatolewa nje akuje kupiga kura hapa Olkalou. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, IEBC kipindi ambapo iliweza kumpiga faini Wanjiku Muhia, walimwambia kwamba asiendelee kuyatamka hayo maneno kwamba watu wa Olkalou pekee ndio watachaguana, wao peke yao ndio wataamua mbunge wao. Walimwambia asiendelee kuzungumza hilo, lakini Wanjiku Muhia amewaambia bwana, IEBC hamwezi mkanitisha. Bado amesema kwamba msimamo wake ni ule ule, the registered voters of Olkalou only, wao ndio watapiga kura. Hawawezi wakatolewa kandideti kutoka upande ama hawawezi wakatolewa wapiga kura kutoka Mathioya, Juja, Kiambu wakuje kupiga kura upande wa Olkalou. Eti IEBC namwambia kwamba huo ni uchochezi, na Wanjiku Muhia amewaambia kwamba bado msimamo ni ule ule. Hata wewe ukijaribu kuangalia mtazamaji wangu, this is a selective judgment. IEBC inaonea wengine huku ikipendelea wengine, inaonea opposition ikipendelea serikali. Viongozi wa serikali wamekuwa wakivunja sheria kwa kumwaga pesa ndiposa mtu wao apendwe, ila IEBC haijaweza kuchukua hatua yoyote. Alafu ikifika upinzani wakisema kwamba watu wa Olkalou peke yao ndio watapiga kura, wanasema kwamba huu ni uchochezi wa kikabila. Wanaanza kusema kwamba oh, sijui wanahabari watakuwa pale, oh, wale wa kusimamia uchaguzi ni kutoka kabila zingine. Hatujasema wale wa kusimamia uchaguzi, mtazamaji wangu, hatujasema wanahabari, wale ambao ni wapiga kura ambao wako registered Olkalou peke yao ndio watashiriki uchaguzi. Sasa kusema hivyo wanasema eti amekosea. Unajua Wakenya walimwambia Wanjiku Muhia hivi, hivyo vitisho vya IEBC havina maana, wamekupiga faini ya shilingi milioni 1.5. Wakamwambia unda pay bill tukuchangie hiyo shilingi milioni 1.5 ulipe. Si yeye peke yake ni ametuambia hapa aje, amesema unajua aje? While I'm sincerely humbled By your immediate interest in establishing a pay bill to help cover the IEBC penalty, I kindly request that you hold on off on contributions until I receive formal legal advice on the best way forward. Wakenya walimwambia bana, hivi vitisho vya IEBC inaendeshwa kama remote kutoka State House, fanya hivi, unda hiyo paybill tukuchangie hizo pesa upelekee IEBC wa kule. Amewaambia chill kwanza, tulia, nipate advice kutoka kwa mawakili alafu nitawaeleza. But hata wewe mtazamaji wangu ukiona this was a selective judgment. Ndio wanasema eti kwamba amefanya makosa. Makosa gani? Kwa kusema eti kwamba watu wa Olkalou peke yao wapige kura, hayo ni makosa. Basi kama alikuwa na makosa, does it mean that serikali haijakosa kwa kumwaga pesa, kwa kumwaga maendeleo? Viongozi wanapiga makelele online eti kwamba wamemwaga pesa na watanunua kura, lakini hawajaweza kuchukuliwa hatua zozote. And that is the reason as to why I said like this. The commission that is going to burn Kenya into ashes ni IEBC kwa upendeleo. IEBC, it should be an independent commission. Why is it favoring the government? Namalizia kwa maneno ya Sifuna. Sifuna akasema hivi, hii IEBC, hii ni IEBC kukweba. Okay, Sifuna akasema kwamba hii IEBC kukwepa wajibu wake. Kila mtu anaona ni nani aliyevunja sheria. Sikiliza. Sifuna amesema hivi, hii IEBC kwa kuvunja wajibu wake, kwa kukwepa wajibu wake, kila mtu anaona ni nani aliyevunja sheria upande wa Olkalou. Tume inapaswa kuwachukulia hatua wale wanaohonga wapiga kura waziwazi na kutumia rasilimali za serikali kufanya kampeni. Badala yake inajaribu kuonyesha kana kwamba pande zote zina hatia sawa na kutishia kuwaadhibu wote. Huo ni ukwepaji wa wajibu. Wanajaribu kutuambia eti kwamba sasa pande zote zimekosa, lakini makosa ya serikali ni makubwa kuhongana, lakini IEBC itaki kuchukua hatua zozote. Sijui wazo lako ni lipi? May God bless you.